Ile mbegu ya Adamu
It corrupted Eve's egg.
ikaharibu yale mayai ya Eva, Hawa,
And everything reproduces its own kind.
na kila kitu hakinajizaa.
So Adam planted his corrupted seed
Sasa Adamu akapanda mbegu yake iliyoharibiwa
in the womb of Eve, who had a corrupted egg.
katika tumbo la uzazi la Hawa ambaye naye mayai yake yameharibiwa.
And out from sinful Adam,
Na kutoka kwa yule Adamu mwenye dhambi,
the fruit was his own kind.
lile lililozaliwa lilikuwa linafanana naye.
So Adam and Eve produced sinners
Kwa hiyo Adamu na Hawa wakawa na zao wenye dhambi
by the nature of sin in them.
kwa sababu ya ile asili ya dhambi iliyokuwa ndani yao, na kilicho ndani ya mtu fulani,
And what is in someone, the nature will come out in how they think
ile asili itatokeza katika namna wanavyofikiri, katika namna wanavyotenda.
and how they act. So in the first family on the earth,
Kwa hiyo wakati ile familia ya kwanza duniani, kaka mmoja katika ile familia akamuua kaka yake.
one brother kills another. Why?
Kwa nini?
Because the sin of the father, by his seed, planted the nature of sin in the son.
Kwa sababu dhambi ya baba kwa ile mbegu yake ikapanda asili ya dhambi ndani ya mtoto.
This is an important concept.
Hii ni wazo la muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let's see. Praise the Lord. So we have fallen man.
Sasa hapa tunaye mwanadamu alianguka.
Now, pastors, I want us to take our time and open the Bible to Romans
Wachungaji, nachukue muda wetu tufungue Biblia Warumi 5:19, Warumi 5:19.
5:19. So if you have your Bible, hold it up. I want to see it.
Kama una Biblia inua juu nione.
Who brought their Bible?
Wote ni inua juu nione.
Let's take our time to open it up.
Haya, tufungue Biblia zetu Warumi 5:19.
Please go to Romans 5:19
Tafadhali twende Warumi 5:19.
and shout amen when you get there.
Alafu ukifika pale sema amen kama umefika.